السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، بفضل الله عز وجل tumeweza kuzungumzia tafsiri ya aya ambayo tulikuwa nayo katika darsa iliyopita siku ya Jumapili ya wiki jana, ambayo inazungumzia masala mazito na muhimu kuhusiana na mawqif ya al-Yahud na Manasara wao wenyewe kwa wenyewe. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kule nyuma kutueleza msimamo wao juu ya aqida ya Uislamu na msimamo wao juu ya kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, katika aya ya mwisho tuliyokuwa nayo ikabainisha wazi ya kwamba Mayahudi wenyewe kwa wenyewe ni maadui wao kwa wao. Na kuongezea juu ya hiyo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kadhalik kuwa pamoja na uadui ulioko na uhasama kati yao kama alivyobainisha kule nyuma, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, mbele anabainisha kwamba pamoja na huu uhasama na hii nizaa iliyoko baina ya Mayahudi na Manasara, pamoja na hayo kuna sehemu fulani au kuna njia nyingi ambazo makundi haya mawili yanawafikiana. Ndio maana Allah Subhanahu katika aya ya mwisho tuliyokuwa nayo akataja ya wazi ya kwamba kule kuwafikiana katika mambo yao mengi inatokamana na kuwa mioyo yao imefanana. Akatuambia katika aya hii, tashabahat qulubuhum, mioyo yao imefanana. Na hii ni kuonesha wazi kuwa pindi watu watakapoiga au kufuata mienendo ya watu wengine katika aqida au katika mambo mengine yoyote, basi ni alama na ishara inayojulisha kwamba mioyo ya watu hao kadhalika imefungamana na mioyo ya wale wanaoigwa. Haya ni masala mazito ambayo Qur'ani itakuja kubainisha tena wazi mbele katika aya zinazokuja. Kwa hivyo baada ya kutaja haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta aya nyingine ambayo ni aya 119 katika msururu wa hizi aya katika sura al-Baqara. Aya hii ya 119 inakuja kama wanavyosema wanazuoni bimaqami at-tasliya, inakuja katika kupitia kwa mlango wa kumliwaza Mtume alayhi salatu wasalam na kumpombaza roho yake na moyo wake. Sababu ni kwamba hizi ishara zote zilizotajwa nyuma na kaid na vituko vyote vilivyotajwa nyuma na Allah Subhanahu vya Mayahudi na Manasara zinaonesha wazi kwa dalili na kwa bayana na kwa ishara kuwa Mayahudi na Manasara hawana mwelekeo au hawana tamaa ya kusilimu, yani kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Na maneno haya wameyasema waziwazi, wameyasema na kubainisha wazi kwamba hawako tayari kumfuata salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sasa kama mnavyojua kawaida ya mtume wetu alayhi salatu wasalam, alikuwa anabeba hamu na ghamu mara nyingi katika da'wa yake, ili kutaka watu kumfuata na ili kutaka watu waongoke, na mwishowe ili watu wasiende kuadhibiwa mbele ya Allah Subhanahu yawm al-qiyama, wasiingie motoni, kwa sababu hawa wote ni umma wake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sasa mara nyingi alikuwa akiingiwa na hamu na ghamu, akibeba hasarat, akibeba mambo mazito katika roho yake, ili kutaka watu wake, umma wake wamfuate, wasimkhalif, sababu anajua yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala Ameyaweka kwa wale watakao khalif da'wa yake ni mambo mazito na mambo makubwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alijua hii mawqif ya mtume wake na ashabainisha mawqif ya Mayahudi na Manasara, hawako tayari kumfuata mtume alayhi salatu wasalam, hata pamoja na pupa ya mtume kutaka Mayahudi na Manasara wasilimu, pamoja na pupa ya mtume kubwa ya kuwataka mushrikina kadhalika waingie katika dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa mliwaza mtume wake kumwambia inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim. Hivyo hii aya inakuja kama maliwazo kwa mtume alayhi salatu wasalam. Mayahudi umewalingania, umewaita, hawataki, hawako tayari kukufuata, bali wanakufanyia inad na wanakufanyia sukhriya. Manasara nao kadhalik, mushrikina nao kadhalik, bali juu yake wanakupiga vita, wanakupinga, wanakufanyia mzaha na wanakufanyia mchezo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia katika aya 119, amwambia inna arsalnaka bilhaq ya ayuha nabii, sisi tumekutumiliza wewe hakika kwa haki, bashiran wa nadhira. Kazi yako ni mbili ambayo unazifanya kwa pamoja. Kazi ya kwanza bashiran, na kazi ya pili nadhiran. Kazi yako ya Rasulullah, wewe kazi yako kuwabashiria wao. Nani kuwabashiria? Tubashir almu'minin, tubashir at-ta'i'in, tubashir as-salihin. Wabashirie wale wema, wabashirie wale watakaokufuata, wale waumini. Wanadhiran, na muonyaji kwa wale watakaokukhalif na wale watakaokupinga. Tubashir kadhalika biljazaa alazim, biljanna, jannat an-na'im allati wa'adaha Allah subhanahu wa ta'ala liman ittaba'ak. Wabashirie kadhalika kwa pepo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka tayari kwa wale watakaokufuata. Na waonye nadhiran kwa adhabu kali, nar jahannam aljahim allati a'addaha Allah subhanahu liman khalafak. Kwa hivyo hii ni bishara aliyofanya mtume alayhi salatu wasalam, na hii ni nadhara ambayo mtume alayhi salatu wasalam alisimama juu yake. Wala tusalu an ashabil jahim. Sasa wewe ukishakuwa wafanya kazi ya bishara na kazi ya kuwaonya, sasa haya mengine Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake alayhi salatu wasalam si juu yako. Amwambia wala tusalu an ashabil jahim. Tamko hili lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, wala tusalu an ashabil jahim, yani ya Rasulullah, huto kwenda kuulizwa wala hutaulizwa an ashabil jahim, kuhusu hawa watu waovu ambao wataingia motoni. Maana yake maneno haya ni kuwa si juu yako kwamba wao watakwenda kuadhibiwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwahukumu kwa adhab ya moto wa jahannam. Haya masala si katika mikono yako. Wewe katika mikono yako ya Rasulullah, ambayo ulio na uwezo nao ni hidayah, tubashir, tubayyin lahum alhidayah wa turshiduhum wa tuwajjihuhum wa tubayyin lahum alhuda. Hii ndiyo iliyoko juu yako. Lakini kwamba wao wamekukhalif, Allah subhanahu wa ta'ala yu'adhibuhum fi nari jahannam, la, hii si katika mikono yako. Hii mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, wala wewe utakwenda kuulizwa. Na Qur'ani imekuja sehemu nyingine nyingi kuja kubainisha qaida hii au kubainisha masala kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano anasema katika sura zingine mbalimbali, wama arsalnaka alaihim hafidha. Katika sura nyingine anasema wama anta alaihim biwakil. Katika sura nyingine anasema fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Na aya zingine kama hizi ambazo maana yake inapelekea katika maana hii anayosema ndani yake Allah subhanahu, wala tusalu an ashabil jahim. Utakwenda wewe ukishakuwa ukishafanya kazi yako ya tubashir wa tundhir, basi haya mengine hawa watakokwenda kuadhibiwa haitakuwa juu yako au haitakuwa si masala ambayo utakwenda kuulizwa nayo يوم القيام. Wala tusal an ashabil jahim. Hii tafsiri ya kwanza. التفسير الثاني لهذه الكلمه, wanazuoni wa tafsir wakataja tafsiri ya pili, walakin tafsiri ya pili ya ikhwan inatokamana na qiraa chengine cha aya hii, sababu hili tamko limesoma kwa njia mbili. Njia ya kwanza hii ambayo tuisoma sisi qiraat Hafs an Asim, tusoma wala tusalu, wala tusalu. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni la nafia, la tusalu fi'lu mudari' marfu', na kule nyuma inakuwa ni la nafia. Qiraa cha pili cha aya hii inasema wala tasal an ashabil jahim. Hii ni qiraa kadhalika kinasoma Katika aya hii qiraa sahiha, wala tasal an ashabil jahim. Ukitafsiri kwa Kiswahili unasema wala usiulize kuhusu watu wa motoni. Sasa tafsiri yake inakuwaje? Tafsiri yake kwa maana tafsiri yake sio kwamba mtume aambiwa alayhi salatu wasalam asiulize kuhusu watu wa motoni. La, laysa hadha almaqsud. Almaqsud huwa anna almas'ul an amrun adhim. Kile kinachoulizwa ni jambo kubwa. Sasa hii ni uslubu wa balagha katika lugha ya Kiarabu. Inapokuwa lile jambo ambalo wataka kulitaja ni jambo kubwa, wamwambia mtu usiulize kuhusu jambo fulani. Nafikiri hata katika lugha ya Kiswahili pia tamko hili lajulikana kwa baadhi ya watu. Pale unapomwambia mtu usiulize au hata huna haja kuuliza, maana yake ni kwamba si kwamba umwambie asiulize, la, maana yake ni kuwa ni jambo kubwa, kama kusema huna haja ya kuuliza. Na huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu katika balagha inajulikana, na lugha hii inatumika wakati ule. Ndio maana hata ukisoma katika hadith unakuta hadithi ya Aisha radhiallahu anha fi sahih, alipokuwa anaelezea sala ya Mtume alayhi salatu wassalam, salatu al-layl, qiyamul layl, alipokuwa anaielezea bibi Aisha katika hikaya yake anasema yusalli arba'an, alikuwa akisali rak'a 4, rak'a 4 yani mbili na mbili, sio zote kwa pamoja, la, rak'a 4, lana salatu al-layl mathna mathna. Asema bibi Aisha radhiallahu anha wa ardaha yusalli arba'an, thumma madha qalat? La tasal an husnihinna wa tulihin, usiulize kuhusu uzuri wake raka hizo 4 na urefu wake, zilikuwa nzuri mno na zilikuwa ndefu mno. Raka 4 zilikuwa ndefu mno na nzuri mno. Kwa hivyo akisema bibi Aisha la tasal, maana yake anakusudia kwamba ni jambo kubwa lile ambalo mbele analitaja, na ndio maksudio ya aya hii Allah subhanahu aliposema wala tasal an ashabil jahim. Lakini hii ni qiraa nyingine, qiraa ambayo ni mashuhuri kilichoko katika masahif, huu msahafu huu wa Madina ambao umeandikwa kwa riwaya ya Hafs an Asim tulionao katika miji hii, tunasema wala tusalu an ashabil jahim. Na ile nyingine ni wala tasal, inakuwa la nahia, na madamu ni la nahia, tasal fi'l mudhari' inakuwa ni majzum bila an-nahiya. Tunasema la tasal, sio tasalu, inabadilika inakuwa wala tasal an ashabil jahim. Sasa baada ya kutaja maneno haya Allah subhanahu sasa anatupeleka mbele katika mlango mwingine mkubwa. Na mlango mwingine ikiwa unafuatilia maneno haya kwa makini na kwa busara na kwa uangalifu na kwa fahamu nzuri, utaona kwamba imeshikana moja kwa moja na yale maneno ambayo Allah kule nyuma aliyataja. Kule alipotaja masala ya tashabahat qulubuhum qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, akataja yale ambayo Mayahudi waliyasema na Manasara wakayasema, kisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa kwa kusema tashabahat qulubuhum. Hapa mbele Allah subhanahu baada ya kutaja aya hii 119, aya inayofuata 120 anasema walan tarda anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Hii aya 120. Kule nyuma kumbuka ikhwan, Mayahudi Manasara Allah anasema kwa sababu wamezungumza maneno ambayo yamefanana. Hawa walisema maneno ambayo yamefanana na yale waliosema haya, waliosema hawa katika grupu nyingine ya pili ya Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala akawachanganya wote katika hukumu moja kwa kusema tashabahat qulubuhum. Na tukaeleza maneno haya kwa kirefu katika darasa iliyopita. Sasa katika maneno haya 120, sasa hii khitab yote inabadilika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza maneno haya kwetu. Sasa hakuna tena Mayahudi hapa na Manasara wanaozungumziwa. Hakika wanazungumziwa bado, walakin sasa kuna amri au kuna mafundisho au kuna nahi ambayo khas inakuja kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi, kwa kuambatana na maneno haya yaliyotajwa nyuma. Anasema Allah subhanahu aliyetukuka, walan tarda anka alyahudu wala nasara, Mayahudi na Manasara kamwe na katu hawatakuwa radhi na wewe ya Rasulullah, hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mila zao au mpaka ufuate mila yao. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, sema ya Rasulullah, Uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio uongofu wa kweli. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, na iwapo utafuata hawa za nafsi zao, baada alladhi ja'aka min alilmi, baada ya kupata ilmu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala iliyokujia, malaka min Allahi min waliyin wala nasir, basi hutokuwa na yoyote ambaye atakaye kuwa ni rafiki yako atakayekusaidia, au yoyote ambaye atakuwa ni kama mlinzi ambaye atakunusuru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iwapo itakufikia. Kwanza tuelewe ikhwan, hii khitab hii inaelekezwa kwa bwana mtume alayhi salatu wasalam, walan tardha anka. Kwa hivyo hapa khitab inaelekea kwa mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mafundisho yaliyoko ndani ya hii khitab ni mafundisho yanayohusu umma wake. Kwa hivyo tunaambiwa sisi walan tardha anka alyahudu walan nasara, tunaambiwa sisi ummati Muhammad kwa ushahidi wa kwamba wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Mtume haiwezekani kufuata hawa za mayahudi na manasara. La yumkin li rasulillahi alayhi salatu wasalam alladhi yuha ilayhi, anayekwenda kwa wahi wa Allah jalla fi ula, kufuata hawa za mayahudi na manasara. Kwa hivyo hii ni ishara na wazi kuonesha kwamba hadha alkhitab khitab uniya bihi ummati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni khitab inayohusu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao ni sisi, ingawa khitab yenyewe imeelekea kwa bwana mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Sasa tuingie moja kwa moja katika fawaid na ahkam za aya hii. Wakati huo huo tunachambua hii aya kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ayuha alikhwa, katika hili tamko la walan tardha anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhia kamwe mayahudi wala manasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka ufuate mila zao au mpaka ufuate mila yao, mila yao. Sikiza kwa makini ikhwan. Sasa hapa kuna faida ya kwanza nzito muhimu ambayo ni hukumu muhimu inayohusiana na aya hii. Allah jalla fi ula ametaja grupu mbili katika hii aya, al-yahud wan nasara. Mbele anasema hatta tattabi'a millatahum, mbele anasema milla, na milla ni mufrad, na nyuma wametajwa watu wawili, wa sampuli mbili za watu au grupu mbili za watu, al-yahud wan nasara. Na sisi tunajua sote kwamba mayahudi wana mila yao na manasara wana mila yao. Hizi ni mila mbili, lakini Allah jalla jalalu ametaja mila moja. Sikizeni kwa makini balagha ya Qur'an na uslubu wa Qur'an tupate faida. Walan tardha anka al-yahud wala an-nasara. Tunajua sisi mayahudi ni mila na manasara mila ukhra takhtalif an millati al-yahud. Thumma qala hatta tattabi'a millatahum. Ngapi? Moja, mufrada. Ma al-hikma fi dhalik wama faidatu hadha al-kalam? Maneno haya faida yake nini ya ikhwan? Na tutapata faida gani? Kuna ishara gani ya dalil ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipitisha katika haya maneno? Kwa sababu uslubu wa kilugha nje ya Qur'ani ilikuwa useme walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatayhima, mila mbili, mayahudi wana mila na manasara wana mila. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala afrada hataini almillatayn, hizi mila mbili akazifanya ni moja. Ndipo wanazuoni wakasema hadha alkalam, maneno haya ya Allah subhanahu ni ithbat na dalil ya wazi inayosimama katika mlango huu ya kusema ya kwamba bi anna al-kufra millatun wahida, ukafiri ni mila moja. Tumeelewa balagha ya Qur'ani hapa ikhwan. Hii faida ya kwanza nzito muhimu, isajili vizuri. Hii aya ni ushahidi juu ya yale maneno ambayo wanazuoni mara kwa mara wanayataja katika vitabu vyao na katika maneno yao ya kisheria wanaposema al-kufru milla wahida, ukafiri ni mila moja. Sasa mayahudi wana mila yao sahih, manasara wana mila yao sahih, lakini katika nadhari ya sheria, katika misingi ya kisheria na mizan ya Uislamu, mila za ukafiri zote ni mila moja, hukumu yake ni moja zote, mila al-yahudiyya wal-nasraniyya wa ahli shirk wa al-budhiyya wa sair al-milal wa sair an-nihal Wasair alfiraq adalla almudallila azaigha, zote hizi hukumu yake moja. Tushike faida hii nzuri ya ikhwan. Hii faida ya kwanza inayotokamana na hii aya, anna Allah subhanahu wa ta'ala afrada millat alyahud wan nasara ma'a annahuma thintan. Mila ni mbili, lakini Allah akazitaja kwamba ni moja, hatta tattabi'a millatahum. Tayeb. Faida ya pili ikhwan inahusiana na aya hii ambayo kadhalika tunaendelea kuichambua hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa kuna jumla mbili, kuna ibara mbili. Ibara ya kwanza ni khabar. Khabar inasema walan tardha anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ni khabar. Tamam? Kisha inakuja amr, qul inna huda Allahi huwal huda. Jumla ya pili. Kisha kuna jumla ya tatu inakuja ambayo ni nahi. Inasema wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. Kwa hiyo tumekuwa na ibara ngapi? Tatu. Ibara ya kwanza ni khabar. Ibara ya pili amr, qul inna huda Allahi huwal huda. Ibara ya tatu ni nahi, makatazo. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Sasa baina ya khabar na nahi kuna uhusiano. Uhusiano wenyewe ni kama ufuatao. Katika khabar Allah subhanahu wa ta'ala alisema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Akataja kuwa mayahudi na manasara wana mila. Alipokuja katika nahi Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Sasa hakutaja katika nahi kwamba wana mila, alitaja kwamba wana ahwa. Sasa tuelewe hapa balagha ya Qur'an na uslubu wa Qur'an mkubwa ambao unatufungulia milango mikubwa ya ufahamu wa dalail al-Qur'an na ahkam al-Qur'an. Pindi alipotaja katika khabar milla, Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwamba katika itikadi ya Mayahudi na Manasara wao katika mila wanafuata mila fulani. Mayahudi wanaitakidi kwamba wao ile dini walionayo ni mila. Mayahudi na Manasara nao kadhalika wanaitakidi kwamba dini waliosimama ndani yake ni mila. Lakini katika nahi sasa inakuja hukumu, na Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu anabainisha ya kwamba pamoja na itikadi wanayoitakidi Mayahudi na Manasara kwamba wao wamesimama katika mila, lakini ukweli wa mambo ni kwamba walionayo ndani yake si mila. Yale waliomo ndani yake si mila. Ma huwa ahwa, ni hawa za nafsi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha lugha. Anasema kwamba yale waliomo au ile itikadi waliosimama ndani yake Mayahudi na Manasara, mfumo wa kidini waliosimama ndani yake al-Yahud wa Nasara, pamoja na kuwa wao wanaitakidi kwamba ni milla, laysat milla, ni ahwa, ni hawa za nafsi peke yake. Ndio maana sasa anapotoa amri au nahi anasema wala inittaba'ta ahwaahum, hakusema wala inittaba'ta millatahum kama kule ilivyotaja nyuma. Ile ilikuwa ni khabar. Khabar lan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, sababu wao wanaitakidi kwamba wana mila. Lakini nahi inakuja inasema kwamba si mila, yale waliomo ndani yake ni ahwa. Na ukiangalia tahbir ya Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msahafu, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja aya zake zote. Anapokuja katika nahi baada ya kutoa amri au baada ya kutoa khabar, anapokuja katika nahi Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hataji kwamba Mayahudi wamesimama katika mila wala wamesimama katika sheria wala wamesimama katika dini. Si dini walionayo, wala si mila wala si sheria. Niwape mfano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Tamam. Thumma ja'alnaka, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, kisha baada ya hapo, baada ya kutaja kwamba amemletea wahi Nuh na wale mitume wengine ulul azmi min ar-rusul, thumma qala rabbuna subhanahu, anasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, kisha tukakuweka ya Rasulullah katika sheria juu ya amri yetu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anapewa amri, aambiwa fattabi'ha, ifate hiyo sheria kama alivyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. ماذا قال بعد ذلك؟
Wala tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Hakusema wala tattabi' shari'ata alladhina la ya'lamun, wala hakusema wala tattabi' millata alladhina la ya'lamun, wala hakusema wala tattabi' dina alladhi, alisema wala tattabi' ahwa, kwa sababu yale mengine yote ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Allah subhana na mila yake na dini ya Allah jalla jalalu, kulluha madha, kulluha ahwa. Hata ikiwa watu wanaitakidi kwamba ni dini au wanaitakidi kwamba ni dini na ni mila. Wakadhalika sura nyingine, wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya, wakadhalika anzalnahu hukman arabiyyan wala in ittaba'ta ahwaahum. Tena narudi tena katika ahwa. Kule nyuma ametaja hukumu, hukumu ambayo imeteremka kwa lugha ya Kiarabu Qur'an. Kisha anasema wala in ittaba'ta ahwaahum, hakusema wala in ittaba'ta hukma. Na ukifuata hukumu ya wale, kwa sababu yale waliomo ndani yake hata haifai kuitwa hukumu, sababu si hukumu, ahwa za nafsi. Kwa hivyo hukumu zao zote, sheria zao zote walizonazo, mila yao na dini yao, hata ikiwa wao wanaitakidi kwamba ni dini au mila au hukum au sharia, lakinaha fi alhaqiqa laysat sharia wala mila wala din, inma hiya ahwa. Ndio maana unaona ikhwan, tunaona wazi wazi maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kwamba ni maneno ya haki, hayaanguki. Mnaona kwamba namna ile sheria yao vile wanavyoipeleka kulingana na ahwa za nafsi zao, na wao wanadai kwamba ni sheria, sheria min indi rabbihim, sheria inatoka kwa Mola wao, wao wanaitakidi, lakinaha laysat sharia. Ndio maana wanaipeleka kulingana na vile ahwa za nafsi zao inavyotaka. Leo wanaweka hii, kesho inaondolewa inawekwa hii, kesho nyingine inaondolewa inawekwa hii, kesho nyingine, na namna hii wanacheza cheza na ile sheria kulingana na vile nafsi zao zinavyotaka na ahwa za nafsi zao na mioyo yao vile inavyowapelekea, na shahawat albutun na shahawat al-anfus vile zinavyowapelekea. Hakadha al-yahud wan-nasara fi منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى قيام الساعة. Hii ni faida ya pili ayuha al-ikhwa inayofungamana na aya hii. Twende katika faida ya tatu. Alfaida thalitha ambayo ni hukumu ya tatu kadhalik min hadhihi al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Aya hii wazi wazi inabainisha ayuha al-ikhwa tahdhir, kama qala al-ulama fihi tahdhir shadid wa wa'id liman tabi'a millata al-yahudi wan-nasara. Aya hii ni tahadhari kubwa kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, na wa'id. Wa'id ni kitisho, kinyume cha wa'd. Wa'd ni ahadi nzuri, wa'd bil janna, wa'd bikadha bil khairat. Wa'id ni kinyume cha wa'd, kitisho kikubwa Allah subhanahu wa ta'ala anakitoa kuhusu wale au kuhusu kufuata mila za Mayahudi na Manasara, yani kwa lugha ambayo ameitumia Allah katika nahi, ahwa za Mayahudi na Manasara. Anasema malak, ambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, khitab, malaka min Allah min waliyin wala nasir. Sasa ikiwa aambiwa Mtume malaka min Allah min waliyin wala nasir, fa kaifa bi ghairi nabii sallallahu alayhi wasallam? Aambiwa Mtume wetu salawatullah rabbi wa salamu alayhi hatakuwa na wali wala hatakuwa na nasir atakayeweza kumlinda au kumsaidia na adhabu ya Allah jalla jalaluhu iwapo itamfikia akifuata ahwa al-yahud an-nasara. Sasa kaifa bighairi rasul, seuze asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwaje? Na hii ndiyo balagha ya Qur'an, uslubu wa Qur'an. Allah subhanahu anapotaka kutaja mambo makubwa katika Qur'ani, mara nyingi khitabu yake humpelekea mtume wake kwanza, kuonesha na tufundishwa sisi ya kwamba ikiwa mtume alayhi salatu wasalam anaweza kupewa hii khitab, pamoja na kwamba khitabu hii inatuhusu sisi, lakini inakwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam, hii ni kuonesha kwamba mambo haya ni mazito, si mambo sahali wala si mambo ya kawaida. Mfano wake Allah Rabbuna tabarak wa taala anasema fi surati Az-Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Hadha al-khitab Wajahahu rabbuna tabaraka wa taala ila nabiyina alkarim. Khitab hii aelezewa mtume, aambiwa walaqad uhiya ilaik, tayari umekwisha kuteremshiwa wahi ya Rasulullah, la in ashrakt, law utamshirikisha Allah subhana, law utamshirikisha nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa huwa imamu at-tauhid, imamu at-tauhid, yeye ndiye imamu wa tauhid. Lakini aambiwa la in ashrakt la yahbatanna amaluk, law utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kidogo tu, amali zako zote zitaporomoka. Wala takunanna min al-khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale watu waliopata hasara. Hadha khitab linabii sallallahu alayhi wasallam. Fa kaifa biman duna, vipi itakuwa yule aliye chini ya nabii, sisi asiyekuwa mtume alayhi salatu wasalam? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kwamba lau mtume wake, na sisi sote tunajua kama tunavyosoma katika aqida kwamba mtume alayhi salatu wasalam Allah tabaraka wa taala asamahu min ash-shirk, amemhifadhi na amemlinda na shirki, kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam hawezi kufanya shirki. Limadha? Sababu yeye ndiye imamu wa tauhid. Sasa mambo kama haya lao yatapita fi haqi nabii sallallahu alayhi wasallam, yakunu dhalika mat'anan fi madha? Mat'anan fi tauhidihi wa mat'anan fi da'watihi. Sasa vipi watu watamfuata kiongozi ambaye anawaelekeza katika tauhid na huku anafanya shirki? Haiwezekani. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asama, akamhifadhi, hakumshirikisha qat Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na haya, khitabu hii inaelekea kwake. Hii ni kuonesha uzito wa suala hili la tauhid na masala ya shirki. Lau kwamba mtume alayhi salatu wasalam atamshirikisha, amali yake itaporomoka. Sasa mimi na wewe itakuwaje? Mfano mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake fi surati al-Isra, surat Bani Israil, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Tafsiri aya hii mwajua ya ikhwan, inazungumzia kuhusu birrul walidain na inakataza uququl walidain. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa nauliza swali ya ikhwan, aya hizi zikimteremkia mtume alayhi salatu wasalam, zikimshukia mtume alayhi salatu wasalam, hizi aya wazazi wake walikuwa wapi? Aina kana abawai ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, babake na mamake wako wapi? Aina abu? Ha? Mat qabla madha? Qabla an yulad. طيب aina ummuhu? Matat wa umruhu 6 sanawat, ala khilaf, بعضهم قالوا 4، بين 4 و6. قول المشهور 6 سنوات. Kufa wake akiwa miaka 6. Akiwa miaka 6. Aya hizi zikimshukia mtume alayhi salam, kam kana umru? Baada al-40. طيب sasa aambiwa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul ya rasulullah, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako wawili uffin. Aambiwa vipi sasa wazazi wako wawili wako wapi? Aina huma? Hawako. هذا دليل واضح على أن المراد بالخطاب من؟ أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Lakini khitab ilipitishwa kwa mtume wetu kuonesha uzito wa masala haya. Yani lau kama angalikuwa na wazazi wake wako hai, hii ndio ingekuwa amri kwamba aambiwa la taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wakhfid lahuma janaha adh-dhull min ar-rahma ila akhir al-aya. Kwa hivyo hii ayuha al-ikhwa uslub ni uslubu mkubwa wa Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anaotumia kuonesha balaghatul Qur'an wa ijaz al-Qur'an katika masail ambayo ni adhima. Sasa suala lote ambalo ni zito kubwa, lina uzito mkubwa sana, Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi hupitisha khitabu yake kwa nani? Kwa mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia kama katika ilivyo katika hii aya, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Mtume hawezi kufuata hawa za nafsi zao, yuha ilay. Sasa tuambiwa sisi wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. Na ili kutilia mkazo maneno haya ayuha al-ikhwan, Ndio maana tunaona Qur'an mara kwa mara inaelezea swala hili, na sio Qur'ani peke yake bali hata Mtume alayhi salatu wasalam katika mafundisho yake mengi sana. Tunasoma katika sunan, tunasoma katika ahadith, tunasoma katika athar an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anabainisha wazi bayana, na tunasoma wazi na tunajifundisha ya kwamba anna nabii sallallahu alayhi wasallam kana harisan ala tahqiqi hadha al-mabda. Alikuwa na pupa sana ya kusimamisha hii mabda, kusimamisha hii foundation, huu msingi. Msingi wa nini? Msingi wa kutofuata ahwa al-yahud wa nasara. Ndio maana tunaona ad-din al-islami, al-aqida al-islamiyya qaima ala madha? Qaima ala mukhalafati al-yahud wa nasara. Imesimama juu ya mukhalafa al-yahud na manasara fi jamii abwab ash-sharia, katika milango ya sheria yote, anza kuanzia aqaid uje mpaka kule chini katika kila masala. Dini ya Kiislamu imesimamisha hii mabda ili kuonesha kwamba kadhia ya kuwa khalif, ya kutofuata ahwa na ya Mayahudi na Manasara ni kadhia ambayo ni maksud katika sheria, si mambo ambayo yanakuja ati yani mathalan musadafa by chance au by coincidence. Si masala ya musadafa wala coincidence ya ikhwan, ni masala ya kwamba hadha maqsudun min maqasidi al-azim, min maqasidi sharia al-azima. Hadha mabda min mabadi ad-din, hii ni katika mabadi ad-din. Kwa hivyo pindi unapomwona mtu anazungumzia masala ya ittiba' ahwa al-yahud wa nasara, jua huyu ana mushkil katika mabda min mabadi ad-din, kuna mushkil. Ana mushkil katika masail al-aqida, aqida yake na dini. Kabla hujaja katika masala mengine ya sala na mengineyo, kabla hujaja katika ahkam, mabadi ad-din inakuwa ina mushkil mkubwa katika watu kama hao. Limadha? Lianna nabii sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi kwamba huu ndio msingi wetu sisi Waislamu. Ma huwa? Adam ittiba' ahwa al-yahud wan nasara. Akaweka wazi masala haya katika misingi, katika milango yote ya sheria. Tutaje ala sabili tamthil peke yake ikhwan, laysa ala sabili al-hasr. Tukianza kutaja ala sabili al-hasr darasa moja wala mbili au hata 4 5 hazitoshi. Milango mingi ya sheria. Sasa tutaje ala sabili al-hasr ili tupate ala sabili tamthil afwan, ili tupate kuelewa maneno haya. Mathalan tuanze katika babu al-adhan. Mathalan ahkam hizi mifano tu tunatoa katika mlango wa adhan. Kabla kuja kuweko na adhan, hii adhan ya Allahu akbar Allahu akbar, tunajua historia yake na tarehe yake. Naam, baadhi yetu tunaifahamu, iko katika sunan. Walikaa sahaba pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, ilikuwa swala ishakuja lakini adhana bado. Sasa wakaanza kushauriana, tashawaru fima bainakum, sasa wafanyeje ili wapate kutumia kupata jambo ambalo litawajulisha kuwa wakati wa swala umeingia. Madha naf'al, madha nasna? Fatakallam sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam عند النبي صلى الله عليه وسلم في حضرة الرسول عليه الصلاة والسلام, akiwa mtume yuko. Wakasema baadhi yao, natakhidhu an-nuq, natakhidhu al-buq au an-naqa, tuchukue tarambeta lile tulipige lile tarambeta namna hii, iwe ni alama na ishara, ikifika wakati wa sala tuvivie katika tarambeta bu, ili ijulishe kwamba wakati wa sala umefika. An-nabii sallallahu alayhi wasallam akasema huwa min amri al-yahud. Farafad, akakataa albuq. Limadha? Li'annahu min amri al-yahud, mukhalafa. Tayeb, ikatoka rai nyingine ya masahaba, qalu nattakhidhu an-naqus, tutumie kengele, ikifika wakati wa sala tupige kengele pale Madina, isikike kengele, watu wajue kwamba wakati wa sala umefika. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam la, huwa min amri an-nasara, hiyo ni ya manasara, hatuitaki. Wazi wazi kuonesha kwamba hadhihi mukhalafa liman? Lilyahudi wan nasara. Wakaondoka pale, ikawa bado hawajakatikiwa watumie nini. Fadhhabu fansarafu. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na hikma yake, alitaka kupitisha amri al-adhan an tariqi man? As-sahaba al-kiram fi manamihim. Wakaenda wasahaba kina Abdullah ibn Zaid, alafu Allah subhanahu wa ta'ala arahum fil manam amr al-adhan, wakaenda wakaoteshwa adhan hii adhan, wakaoteshwa sahaba al-kiram, si moja, zaidi ya moja.
Wakaotesha Allahu akbar, Allahu akbar, wakaja wakamueleza Mtume alayhi salatu wasalam. Akaja sahaba mwingine akamueleza Mtume alayhi salatu wasalam. Hadha fi bab al-adhan. Mfano mwingine wa pili ikhwan, fi babi al-masajid, hii misikiti, jambo ambalo tumelizungumza katika darsa iliyopita tulipokuwa tunafanya muqaranat ya tashabuh baina al-shia wa baina as-sufia wa baina hadhihi taifa wa hadhihi taifa. Tukataja masala ambayo nitayakariri mara nyingine ya pili kwa sababu yana mnasaba na maneno haya ambayo tutayataja hivi sasa. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi hadith المتفق عليه من حديث جندب ابن عبد الله البجلي. قال جندب قال عليه الصلاه والسلام، Mtume alayhi salatu wasalam alisema maneno haya, na kama tulivyokumbusha katika maneno darasa iliyopita, maneno haya ayazungumza Mtume alayhi salatu wasalam siku 5 kabla mauti, kabla ya kufa kwake kwa siku 5 peke yake. Madha qala? Qal ala inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid. Ala, jueni ya kwamba wale waliokuweko kabla yenu walikuwa wakifanya makaburi ya mitume wao na makaburi ya watu wao wema, si mitume peke yake, salihihim, watu wao wema, waliyageuza wakayafanya kwamba ni misikiti. Fala tattakhidhu alqubur masajida, msiyafanye misikiti kuwa, msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti, pahala pa ibada, pahala pa kuswali. Fa inni anhaakum an dhalik, mimi nawakatazeni juu ya jambo hilo. Ittikhadh qubur al-anbiya wa ittikhadh qubur as-salihin masajid. Makatazo Mtume alayhi salatu wasalam ameyazungumza, akayazungumza mpaka kabla ya kuondoka ulimwengu huu bi khamsati ayyam, siku 5 peke yake zimesalia. Mtume alayhi salatu wasalam yufariq ad-dunya, yudhakkir ummatahu bitawhid, anakumbusha umma wake tauhid katika masala haya, kwa sababu ya kuonesha kwamba suala hili ni suala zito. Kwa hivyo anawaonya masahaba na kuwaonya waislamu na tahadhari kubwa na onyo kubwa nalitoa mpaka fi akhiri lahadhati hayati. Na pamoja na haya yote wanakuja bado watu wanaodai Uislamu bado kuyatekeleza mambo haya, bado wanakuja kuyafanya kama ambaye maneno haya hayakuyazungumza Mtume alayhi wasallam. Fala tattakhidhu alqubur, fala tattakhidhu alqubur masajid fa inni anhaakum an dhalik. Wanakuja watu baada ya Mtume alayhi salatu wasalam yattakhidhuna alqubur masajid. Ma maana dhalik? Maana dhalika ittiba' ahwa alyahud wan nasara. Na Allah anasema fala tattabi' ahwa'ahum wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al'ilm. Ilmu ishakuja au haijakuja ikhwan? Jaa al-ilm. Jaa al-ilm. Ma huwa al-ilm? La tattakhidhu al-qubur masajid fa inni anhaakum an dhalik. Hadha huwa al-ilm. Na watu bado yattakhidhuna al-qubur masajid. Madha yaquluna 'inda Allah? Madha yaquluna amama Allah yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin? Madha yaqulun? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Yuqal lin-nabi sallallahu alayhi wasallam fama baluk biman duna an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mfano wa pili ikhwan. Ittikhadh al-qubur masajid mushabaha wadhiha bil yahudi wan nasara, mushabaha wa ittiba' wadih li ahwa, laysa li milla, li ahwa al-yahud wan nasara. Mithal akhar, sala. Katika kusimamisha mabda ya mukhalafa ahwa al-yahud wan nasara, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam khalifuhum fa innahum la yusalluna bini'alihim wala bikhifafihim. Muwakhalif mayahudi na manasara kwa sababu wao hawasali wakiwa wamevaa viatu wala hawasali wakiwa wamevaa khufai. Al-yahud wa nasara sala zao hawavai viatu kawaida, la yusalluna fi ni'alihim wala yusalluna fi khifafihim. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam mpaka katika sala akataka kuwa khalif mayahudi na manasara, akawaamrisha waislamu, akawapa waislamu mwongozo, awaambia swalini na nyinyi waislamu swalini mkiwa mmevaa viatu na swalini mkiwa mmevaa khufai, mukhalafatan liman, mukhalafatan lilyahudi wan nasara.
Taban maneno haya ikhwan, msije mkashangaa, do mbona maneno haya tuyasikia ni mageni, ni mapya. La, maneno haya hadha mawjud, hadha fi sunna, fi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, fi alhadith sahih. Walakin ikhwan, katika wakati huu wa sasa, kutokamana na haya mabadiliko ambayo tumeyaleta sasa hivi katika masajid na kuweka matandiko hivi sasa, sababu haya maneno yalikuwa zaidi yanawezekana kule zaidi wakati wa nyuma, indama kanat almasajid la tufrash, misikiti ilikuwa haitandikwi ama matandiko haya ambayo tulionayo leo. Lakini tangu kuanza matandiko hivi sasa kama hizi carpet tulizonazo, inakuwa si munasib kwa Muislamu kuja kuswali akiwa amevaa viatu. Tamam, vile viatu ambavyo amevivaa kule nje. Lakini mina sunna as-salah fi na'lain, katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam kuswali katika viatu madamat tahiratayn, madamu vile viatu ni tahara. Hadhihi min as-sunna. Makusudio ya hadithi hii ya ikhwan, mukhalafat al-yahud wan-nasara, mukhalafat al-yahud wan-nasara. Waislamu wakiwa pahali katika safari, wamekwenda pahali katika safari, wamevaa viatu, min as-sunna an yusallu fi ni'alihim au la, min as-sunna. Sita, hakuna haja kutafuta busati wala matandiko, mko safarini, mkishuka pahali katika basi huna haja kuweka msalla. Waju'ilat li al-ardh masjidan wa tahura, ardhi ni tahara, ni tunu zawadi alimepewa Mtume alayhi salatu wasalam, hajapewa mtume yote kabla nabii sallallahu alayhi wasallam. Ardhi yoyote pahala popote tahir, salli wa anta fina alayk, naam anta fina alayk. Hadhihi min sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tena ukifanya hivyo unapata ajr kubwa ya mukhalafat al-yahud wa nasara, لأنهم لا يصلون بنعالهم ولا بخفافهم. كذلك يا إخوان، كذلك في الصيام، متوم عليه الصلاة والسلام كما في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو بن العاص، متوم عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ قال فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. Tofauti baina ya saumu yetu, funga yetu, na funga ya ahli alkitab alyahud wa nasara. Walikuwa wakifunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuna watu kabla yetu walikuwa wakifunga, min alyahudi wa nasara wa ghairihima. Sasa tofauti baina ya funga yetu na funga ya ahli alkitab, madha qal alayhi salatu wasalam? Qal aklatu as-sahar, ni ile daku tunayokula. Hii ndio tofauti kubwa baina ya funga yetu na funga ya ahli kitab. Kwa hivyo hata katika funga Mtume alayhi salatu wasalam harasa fi an nukhalifahum, alifanya pupa ili tuwakhalifu mpaka katika siyam. Idha aradta an tasum min as-sunnah an tatasahhar. Kwa hivyo ile muislamu akifanya kusudi kukosa as-suhur, fa fihi shabah fi siyamihi bi siyami madha, bi siyami al-yahud wan nasara, fihi shabah idha ta'ammad. Ukikusudia ile masala ya kupitwa, umelala ukiamka ni salat al-fajr, haya masala mengine. Lakini ukasema mimi sina haja ya daku, mimi naweza kufunga bila daku, nikisha kula tu ile asha yangu basi tosha, sina haja ya daku, mimi kishafuturu tu paka siku nyingine nafunga paka siku ya pili. La, hadhihi laysa fiha mukhalafa lilyahudi wan nasara. Na Mtume anatutaka tuwakhalif mayahudi na manasara fi alibadat zote, ibada zetu ya ikhwan, nukhalif alyahud wan nasara. Njoo katika bab madha, bab aljanais, katika kuzika kwetu Mtume alayhi salatu wasalam paka katika kuzika akawa uongoza waislamu, akawafundisha waislamu an yukhalifu alyahud wan nasara. ماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ قال في الحديث الذي رواه أحمد وأصحاب السنن من حديث جرير رضي الله عنه، قال عليه الصلاة والسلام: اللحد لنا والشق لغيرنا. في رواية والشق لأهل الكتاب. Unaona mpaka katika kuzika ikhwan, angalieni, hatta fil janaiz, hatta fi dafn, arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an nukhalifa al-yahud wan-nasara. Mabda ya ikhwan, qaida, msingi, foundation, si masala ya juu juu ya kupita na kumalizika. La, hii ni mabda min mabadi ad-din, mabda min mabadi al-aqida, ili tujue uzito wa masala haya mpaka fi dafn, laysa fi al-ibadat, fi salah, fi siyam, fi al-adhan, fi al-wudu, fi jamii al-umur. Mambo mengi mengi sana ikhwan.
Nimewambia al-maqam la yatasi' lilhasr. Nadhkuru hadha min bab tamthil faqat. Njoo katika dafn. Madha yaqul alayhi salatu wasalam? Qala al-lahdu lana, al-lahdu lana wash-shaqqu lighayrina. Ma maana hadha al-kalam? Katika kuzika ya ikhwan, kule kuzikani kule katika tunapofanya mazishi pale tunapozika, kuna aina mbili za kumzika Muislamu katika kaburi. Aina ya kwanza, Muislamu huzikwa kwa njia ya al-lahd. Hivi sasa nawapa ile ambayo inayoendelea, na al-qawl ar-rajih, al-qawl al-mu'tamad al-mashhur 'inda al-ulama anna kilahu anna an-naw'ayn jaizan. Hizi aina mbili zote zinafaa, zote mbili zinafaa. Hii anayobainisha Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha min babil afdaliyya, min babil fadila, ayuhuma afdal, ipi bora. Sasa Mtume anatuongoza anasema bora ni al-lahd. Sasa wakati wa kuzikana, wakati wa kuzika, aina ya kwanza ya kuzika tunazika an tariq al-lahd. Al-lahd pale kaburi linapokuwa lishachimbwa mpaka chini, linachimbwa kama khandaki. Baada dhalik madha yahsul? Halafu kuna njia mbili. Njia ya kwanza ikhwan, inaangaliwa upande ulio karibu na kibla. Ikiwa kibla ni upande huu, tunachimba upande huu wa kulia. Ikiwa kibla ni upande huu, tunachimba upande wa kushoto. Naangalia aljiha allati hiya aqrab ila alqibla. Sasa ule upande ambao ni karibu na kibla, kule ule upande ule unatengezewa lahad. Na lahad ni kuchimbwa chini ya ule upande pale chini yake. Katika lugha ya Kiswahili nafikiri inaitwa mwanandani au tamko kama hili. Kwa hivyo unachimbwa pale chini, chini ya ile kaburi. Kuna chimbwa tena shimo lingine kule ndani. Sasa Muislamu wakati kuzikwa anateremshwa pale chini, watu wanampokea, anateremshwa chini. Thumma ba'da dhalik yudkhal fi hadhihi al-hufra. Ndani ya kaburi anawekwa kule ndani, anaelekezwa kibla katika ubavu wa kulia. Inakuwa mgongo wake unaonekana ule mgongo. Tamam? Kisha ndio pale anawekwa ule ubao, halafu sasa unateremshwa mchanga. Sasa ukiangalia kaburi kwa umesimama juu, huoni maiti. Wazi hadha ikhwan? Tumeelewa lahad sasa. Tamam? Hadha huwa lahad. Hii ndio lahad. Yep, naam. Katikati. Katikati bado ikhwan. Nifuate vizuri, usichanganye. Hii ni lahad. Lahad unachimba katika upande moja katika pande mbili za kaburi. Kaburi ina pande mbili, ukishachimba lile shimo kuna upande huu wa kulia na upande wa kushoto. Sasa tunaangalia upande ulio karibu na kibla ni upande upi? Kibla kiko huku, tunachimba upande wa kulia. Kibla ikiwa ni huku, tunachimba upande wa kushoto. Sasa tunachimba chini. Chini kule ule ukuta, chini unatengezwa shimo lingine. Maiti akija akishawekwa pale chini, anawekwa ndani kule. Anaelekea kibla upande wa kulia. Kisha anafunikwa na ubao, alafu lile shimo sasa linawekwa mchanga. Lau utasimama pale wewe baada ya yule maiti ameshatiwa ndani, huoni maiti pale. Wala huoni ubao. Ubao utaona umesimama upande wa kulia. Wazi ikhwan? Hii sura mshaisawirisha vizuri. Sasa ya pili ni ashaq. Ashaq ndio ile ndugu yetu pale nyuma nafikiri ya kwa sasa hivi akihitaji. Ni lile kaburi linachimbwa alafu linachimbwa shimo lingine katikati. Linakuwa kama mtaro katikati. Unawachwa sehemu ya huku na sehemu ya huku, unaweza kusimama ukaweka mguu huku na mguu huku, katikati kuna shimo lingine. Pale ndani lile shimo la pili la katikati ndipo anapowekwa mait. Hii inaitwa ashaq. Hizi ni aina mbili za kuchimba kaburi. Tuko pamoja ikhwan? Haya. Mtume alayhi salatu wasalam alichimbiwa kaburi lipi? Al-lahdu au ashaq? Ha ikhwan, kabla adhan. Afikirieni, mtanipa jawabu baada al-adhan. نعم يا اخوان، وجدتم الجواب؟ هل صنع له اللحد او الشق؟ اللحد. طيب كيف عرفت؟ دليل؟
كلامه اللي قلتها
ها؟
الحديث اللي قلتها آنفا.
الحديث الذي ذكرته آنفا. أيوه، أين وجه الدلالة؟
مخالف اليهود.
مخالفة اليهود. أيوه. طيب. Kwa hivyo Wale waliosema kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hakusema afanywe lahdi au afanywe shaq na kwamba huo ni uzushi, kalam la dalila alayhi wa kalam batil, alaysa kadhalik? Naam. لأن النبي صلى الله عليه وسلم بين في حديثه قال اللحد لنا والشق لغيرنا. نعم. ثم يأتي إنسان asema kuwa haya yaliyofanywa na masahaba walikuwa ni uzushi, sababu Mtume hakusema afanyiwe lahdi au afanyiwe shaq. Kalam yani Allah almusta'an, la asla lahu wallahu almusta'an. طيب، اذا صحيح يا اخوان، Mtume alayhi salatu wasalam alitengezewa lahdi. ولذلك قال العلماء اللحد افضل. اللحد katika kaburi bora, lakini ubora huwa lahdi ya ikhwan inategemea hali ya mchanga, inategemea hali ya mchanga, kama qala al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi qala fi al-Majmu' anasema hii inategemea hali ya mchanga, manake kuna baadhi ya michanga ardhia la yaqbal bi an yahfira al-muslim madha yahfira al-lahd, huwezi kuchimba chini ya ile sehemu ya kaburi ukachimba chini, ikiwa mchanga ni mchanga ambao ni mkavu utaporomoka, mkavu sana unaporomoka, au mchanga ambao ni mwepesi, afwan, mchanga ambao ni mwepesi, walakini ule mchanga ambao ni mzito ndio ambao unaweza kutengezea lahdi. Naam. Kwa hivyo ikiwa mchanga unakubali kutengeza lahdi, unakwenda kuwaambia wale wanaotengeneza makaburi, fa idha amkan an yusna al-lahd fal-lahd afdal wa aula min ash-shaqi. Naam, min ash-shaq, kwa mambo mawili. Jambo la kwanza bihadha alhadith, jambo la pili anna hadha huwa ma fu'ila au suni'a birrasul sallallahu alayhi wasallam. Milango ni mingi ikhwan, kama tulivyotajia, wakati pengine hautoshi kutaja yote, lakini alabwab kathira jiddan. Tukija hata katika mlango wa zina, unaona zina, mapambo ya Muislamu, zina. Kadhalik arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wajahana ar-rasul alayhi salatu wasalam ila mukhalafat al-yahud, mpaka katika bab zina. Qala alayhi salatu wasalam wafiru al-liha wa ahfu ash-shawarib. Wafiru liha, wekeni madevu, wa ahfu ash-shawarib. Limadha ya rasul Allah? Qala khalifu al-yahud wan-nasara, wa khalifuni ma yahudi na manasara, لأنهم يعملون العكس، هم يعملون العكس، هم يوفرون ماذا؟ يوفرون الشوارب، ها، ويحلقون اللحى، يحلقون اللحى. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم أراد مخالفة اليهود والنصارى. Ndio maana akatuambia wafiru اللحى وأحفوا الشوارب، في الحديث الذي رواه مسلم من حديث عبد الله بن عمر. زينة المسلم، لكن النبي صلى الله عليه وسلم ataka madhhar ya Muislamu, madhhar yake kadhalik isifanane na madhhar ya ahli alkitab, isifanane na madhhar ya Mayahudi na Manasara abada. Na hii ni mabda ya ikhwan, hii ni qaida Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ukishafahamu hii qaida, fahamu qaida hii, ukishafahamu utaelewa kwamba masala haya hayahusu madevu na masharubu peke yake, bal fi kulli ma yahtasuna bih, kila kitu ambacho ni khas cha Mayahudi na Manasara yanbaghi lilmuslim an yukhalif, yajib lilmuslim an yukhalif, khalif madhhar. Angalia katika masala mengine, masala ash-shayb. الشيب يا اخوان، ماذا قال عليه الصلاه والسلام؟ غيروا الشيب، غيروا الشيب وخالفوا اليهود والنصارى. حديث الذي رواه احمد من حديث ابي هريره. غيروا شيب، badilisheni rangi ya nyele nyeupe. Shakuwa na nyele nyeupe, غير الشيب. بماذا؟ بالصبغ، تصبغ الحنه، paka hinna katika nyele nyeupe pale nyeupe badilisha. Ijtanib as-sawad, Mtume aliyotuamrisha au aliyotukataza ni tujiepushe na rangi nyeusi. Hadha huwa al-manhi anhu. لكن الحنة لا، هذا من سنة المصطفى عليه الصلاة والسلام. المقصود والمراد بذلك ماذا يا إخوان؟ مخالفة اليهود والنصارى، لأنهم لا يغيرون شيء، nywele zao ziko nyeupe vile vile. طيب، كذلك في ماذا؟ حتى في الآداب العامة. Katika kila milango ya ikhwan. Tumetoka wapi? Tumetoka katika ahkam, katika ibadat, katika janaiz, kila kitu. Tumekuja mpaka katika madhhar ya Muislamu, zinat almuslim.
Thumma hatta fi al-adab al-amma, mpaka katika adab al-amma. Adab al-amma ikiwa kuna mambo ambayo wale ya mambo ambayo ni khas bil yahud na nasara, la nattabi'uhum fiha wala nuqalliduhum fiha wala natashabbah bihim fi hadhihi al-umur. قال المصطفى عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه أبو يعلى بسند حسن، قال عليه الصلاة والسلام: لا تسلموا تسليم اليهود. Msisalimiane kwa masalimio au mamkuzi kwa mamkuzi ya Mayahudi. Msitumie mamkuzi ya Mayahudi. Fa inna taslimahum, kwa sababu mamkuzi ya Mayahudi birruus, kwa vichwa, wal akuf, na vitengele vya mkono, wal ishara, na ishara ya vidole. Hadha huwa taslim al-yahud. المسلم لا يسلم على أخيه بتسليم اليهود. اجتنب. Mayahudi wanamkwana kwa vichwa na بالراس au bil akuf au bil ishara, bil ishara dole namna hii, tamam. لكن المسلم يجتنب لأن فيه تقليد، تشبه باليهود والنصارى. خالفوا ما خالف ما يهودي وما نصارى. Yote hii narudi katika nini ya ikhwan? Mabda, wa huwa wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min wali wala nasir. Kwa hivyo mtume akatutengezea yani hisn, lugha ya Kiswahili inaitwaje hisn? Fort, ngome. Naam, ametengeza ngome nzito kabisa ambayo hakuna kitu chochote mimma taf'aluhu al-yahud au mimma taf'aluhu an-nasara yumkin an tadkhul fi millati al-islam. Amekataa yote, la fi al-ibadat wala fi al-adat wala fi al-ahkam wala fi kulli shay, hatta fi siyam. صام في يوم عاشوراء ثم قال لئن بقيت الى قابل لا اصومن التاسع، مخالفه لليهود. Mambo mengi sana ya ikhwan ambayo yanasimamisha hii mabda. Sasa suala ambalo linajitokeza hapa, limadha, kwa nini waislamu bado katika karne tangu zile za nyuma zilizopita baada nabii sallallahu alaihi wasallam na mpaka wakati huu na kuendelea, kwa nini waislamu wako mbali na misingi hii? Kwa nini waislamu wamejivua na hizi mabadi na hizi principles ambazo mtume alayhi salatu wasalam ametuwekea kama ngome nzito ambayo mtume alayhi salatu wasalam amejenga? Limadha? Hadha huwa sual. Hadha huwa sual. Na ndio maana mambo haya tangu yalipoanza kudhihiri, sahabatu rasulillah, wanafunzi wa mtume alayhi salatu wasalam, alladhina tarabbau fi madrasati an-nubuwah, tarabbau fi madrasati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wakawa ni wa kwanza kuwakemea walipoona zile madhahir zinaanza kudhihiri katika tabi'in, wakawakemea, wakawapa maneno mazito sana, wakawaambia tunawaona kwanza kwamba mnaanza kufuata mila na hawa za Yahudi na Manasara, kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anawaambia basi imebakia sijui hal abadtumul ijla am la, mshabudu ijl au bado, imebakia hiyo. Hadha yaquluhu Ibn Mas'ud, yaquluhu litabi'in. Law kana hayyan al-yawm Ibn Mas'ud madha yaqul? Leo Ibn Mas'ud angelikuwa hai angesemaje? Awaambia kule nyuma at-tabi'in min al-qurun al-ula, awaambia baqiya an ta'budu al-ijl, la adri hal abadtum al-ijla am la. ماذا يقول في حقنا اليوم؟ ماذا يقول في حقنا اليوم؟ Angalia madhhar moja moja peke yake ikhwan, ambayo wanazuoni wamezungumza masala haya kwa kirefu. Madhhar min madhahir ittiba' ahwa al-yahud wan nasara, ahwa al-yahud wan nasara, ma huwa? Tahni'at al-yahud wan nasara fi a'yadihim wal ihtifal bih. Kuwapa pongezi, kuwapa congratulation, kuwapa tahnia al-yahud wan nasara fi a'yadihim, katika idi zao, katika siku zao, katika sikukuu zao, katika zile siku ambazo wao wanaitakidi kama ni siku kubwa. Muislamu anashirikiana na al-yahud au an-nasara fi mithl hadhihi al-ayyam, anashirikiana nao. Hadha yuhanni, huyu ampa pongezi, congratulations, huyu ampa maneno kama haya, mengine kama haya. Bali kuna wengine ambao wanashiriki kabisa, anashiriki, anaalikwa, anapewa mpaka kadi na anahudhuria katika zile sherehe, yahtafil.
Bimithli hadhihi al-umur يحصل هذا ila يومنا هذا. Na mkimfuata Muislamu akwambia yuona haya astai kwa sababu wale jamaa yuwafanya nao kazi. Sasa asipokwenda wale jamaa, pengine ni yule manager wake au nani wake aliyemwandika kazi ndiye aliyemwambia njoo. Sasa aona haya, aogopa kusimama katika misingi ya tauhid ya kumwambia kwamba dini yangu hainiruhusu mimi hata kukuambia wewe, kukuambia Merry Christmas, dini yangu hairuhusu. Hairuhusu. وهذا أمر متفق عليه بين العلماء كما قال ابن القيم رحمه الله تعالى. ابن القيم رحمة الله تعالى عليه anasema wa amma musharakat اليهود والنصارى بشعائر الكفر التي تختص به فهو حرام باتفاق. ابن القيم asema fi ahkam ahli dhimma, kitabu cha Ibn al-Qayyim chaitwa Ahkam ahli dhimma, asema kuwa shiriki makafiri fi sha'airihim, katika sha'air zao, sha'air kama hizi, anasema allati takhtassu bihi, yani sha'air ambazo ni makhsus za mayahudi na manasara na mushrikina na sair al-kuffar. Anasema haramun, hadha haram bittifaq. Masala haya haina khilaf. Kwa hivyo sija ukadanganyika akaja mtu akakwambia akakutolea ati aya ama hadith, la, kwambia bittifaq, hadha haram bittifaq. Asema mithil, mfano wake, an yuhanniahum fi a'yadihim, ni kama kuwapa pongezi katika idi zao, sikukuu zao, kumpa pongezi kwa maneno au kwa message au kwa barua au kwa yoyote vile itakavyokuwa. Hadha haram bittifaq. Anasema Ibn Qayyim, fa in salima qailu, yule anayesema maneno haya, anayetoa tahnia. Ibn Qayyim ya ikhwan bado hajazungumzia masala ya kushiriki katika hii ihtifal, hii ihtifal hii ya al-khas bil kuffar wal khas bil yahud wan nasara, min ahwa al yahud wan nasara. Ahwa haiko katika mila. Wenyewe wanakubali, wenyewe wanakiri bi anna hadha al-eid alladhi sawfa yuhtafal ba'da yawmain ghair mawjud fi kutubihi. Wenyewe wanakiri kwamba hii siku haimo katika vitabu vyao, haimo. Kama unataka kwenda kuhakikisha, hakikisha muulize yoyote katika yule ambaye wewe wamjua anasherehekea, mwambie hebu nionyeshe katika kitabu chenu siku hii imetajwa wapi. Ghair mawjud. Idha min ain? Wala in tabahta ahwa. Ahwa. Mwenyezi Mungu maneno yake mazito makubwa ya ikhwan, hakutaja milla, ahwa, لانها قائمه على ahwa. Idhan yaqul Ibn Qayyim rahmatullah ta'ala alayhi, ikhwan, kumalizia anasema fa in salima qailuhu min al-kufr, yule anayetamka maneno haya, unapomwambia mtu maneno kama haya, basi akiwa atasalimika na ukafiri, fa huwa min al-muharramat, basi ajue kwamba mambo haya ni katika mambo ambayo ni muharram. Wa huwa bimanzilati an yuhanni al-muslim, wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lisalib. Muislamu kusema maneno haya, kumwambia kafir au kumwambia ghair muslim au kumwambia nasrani au ayan kan, masihi ayan kan, kumwambia maneno kama haya fi Eid al-kufr kama hizi, al-a'yad as-salibiyya kama hizi, anasema huwa bimanzilati man yuhanni, bimanzilati man yuhanni sujuduhu lilkufr, ni kama ni sawa sawa na kutoa pongezi, kumpa pongezi mtu kusujudia msalaba. Ni kama ambayo umwambia na kupa pongezi kusujudia msalaba. Ndio maana akasema fa in salima qailuhu min al-kufr, ikiwa anayetamka maneno haya lau atasalimika na ukafiri, basi hawezi kutoka katika dairat al-haram. Huwa waqa'a fi al-haram, bal hiya min ashad al-muharramat, min a'zam al-muharramat, li'annaha muaddiya ila madha? Muaddiya ila shirk billahi azza wa jalla. Wamwambia vipi mtu wewe wampa vipi pongezi sawa sawa na kumwambia na kupa pongezi ya kusujudia msalaba? Idhan ant tuayid ash-shirk wa anta tarda bish-shirk Wa anta tardha bil kufr, wewe unaridhia Allah subhanahu wa ta'ala kushirikishwa na kukufuriwa. Wa kathirun mimman la qadra lid-din indahu yaqa fi dhalik, na wengi katika watu ambao hawajui thamani ya dini, hawajui heshima ya dini, hawajui uzito wa dini, la qadra lid-dini inda, hawajui ta'dhim ya dini katika moyo wake, hana ta'dhim ya dini ya Uislamu, hajui maana tauhid nini, hajui uzito wa tauhid nini, hajui kwamba Bilal aliburutwa katika mchanga wa moto, anaadhibiwa katika mchanga ambao lao utaweka nyama itaiva. Yushab ala hadhihi al-ard as-sakhina wa yudrab wa yujlad wa yu'adhab 'adhaban shadidan radiyallahu anhu ardhah liajli kalimat ahad, liajli an yakfur billahi azza wa jalla. Leo Muislamu masala haya yanayachukulia kwa upuzi kabisa na ni kama mambo ya kawaida. Ndio maana Ibn Qayyim anasema wa kathirun mimman, sikiza hii ibara ya mwisho ya ikhwan, tunamalizia ibara ya mwisho inahusu haya masiku yanayokuja ambayo Waislamu wanajitayarisha, wengine wanajitayarisha nayo kabisa, wa huwa muslim. Anasema wa kathirun mimman la qadra lid-din indahu yaqa fi dhalik, na wengi katika watu ambao hawana utukufu wa dini katika mioyo yao, hawana uzito wa dini katika moyo wao, hawana ta'dhim wala thamani ya dini haijui katika roho yake, hana. Yaqa fi dhalik, anakuwa anaingia katika mambo kama haya. Wala yadri qubha ma yaf'al, na hajui ubaya na uovu na uovu wa yale anayoyafanya na kuyasema. Hajui uovu wake namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uovu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kiasi gani. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Huu ndio uzito wake ikhwan. Hadha huwa qubh hadhihi al-kalima. Lakini al-muslim yatasahal fi mithli hadhihi al-kalima, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema mbingu inakaribia kupasuka, ardhi inakaribia kupasuka, majabali yanakaribia kuondoka pale yalipo. Anda'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Kayfa yaliq bilmuslim, kayfa yanbaghi lilmuslim, kayfa yunasib almuslim an yaqul مثل هذه الكلمة، كلمة يعني كبيرة عظيمة عند الله تبارك وتعالى. نسأل الله سبحانه التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.